11 mwaka 2021. Naghani huku nalia, na ghadhi najinamia, kila kufikiria ukatili wa kijinsia. Ukatili waumiza, ukatili wadumaza, ukatili walegeza, nyuma nyuma ukabakia. Nisirefushe maneno, nikatolewa mfano. Heshima ni jambo nono nyumbani nimeambiwa. Nyote mlohudhuria kwa maadhimisho haya, mimi nawasalimia hamjambo nyote pia. Welcome our guests, you are our best. Enjoy and rest, we are happy to come here. Our ambassador friends, Pamela, welcome in Ireland. Feel as you are in motherland, please be happy to come here. Let us be together, sisters and brother, and not fear with our condition is fair. Be cool and calm as you are home, and listen for some more we have prepared. Baada salamu hizi, nia yangu ni barizi, ni kupinga waziwazi ukatili wa kijinsia. Ukatili kwa hakika umevuka mipaka, popote unapofika umo katika dunia. Ninayafuta machozi yatoka kwa michirizi, ukatili siku hizi ndio huo wafanyiwa. Kwa sauti nisikike vizuri nieleweke, ukatili wa wanawake huu ndio namba moya. Niache kwanza nilie waathirika nisie, dunia tuhurumie, wanawake twaumia, baratu twadhalilika, idhilali patashika, dunia tumeichoka kwa haya tunaofanyiwa. Wanawake peke yetu twateseka na wenetu, na tupinge hivi vitu tena sote kwa pamoja. Tuondoe janga hili liitwalo ukatili, kwa kweli ni dhilali, leo hapa tunalia. Ukatili wa kubakwa, kupigwa na kusokotwa, kila mwenye mamlaka tukataeni kwa nia. Watoto walawitiwa, hofu imewaingia, wanawindwa kama paa, nani wa kumuendea? Wangapi leo vilema, watoto na kina mama, ikitokea zahama twaathirika vibaya. Ndoa pia si salama, talaka zimeumana, wanarejea hazina, twaumia twaumia. Ukatili majumbani, sisi wageni wa ndani, hebu huruma oneni, tuzikuze familia. Ukatili makazini, tusiruhusu jamani, haraka tukomesheni, haki na wajibu vyende sawa. Siyamalizi machungu na ungulika wenzangu, hata huu ulimwengu Sina shaka shamba na mjini pia. Wetu Balozi Pamela wa Pemba hatujalala kwenye haya masuala, hakika twayachukia. Viongozi mbalimbali wa vyama na serikali wanalichukia hili na hata jamii pia. Wanawake tunasema ukatili utakoma, wala haturudi nyuma, muhali tunaondoa. Nanyi vyombo vya sheria pia twawategemea, musiwaachie hawa kesi zikiwafikia. Shukurani tupeleke Dokta Mwinyi zimfike, kuweka mahakama peke ya kushughulikia haya. Pink Hijab Initiative, thank you for supportive in this perspective, msichoke twawaambia. Thank you, Ambassador from Embassy of Canada. We really happy for you, dada. Karibu Pemba mara mia.